Ujumbe wangu ni kwamba ni maandalizi ya sadaka ya shukurani, na ninaomba tutasoma maandiko kadha wa kadha, lakini tutapitia hata hiyo maana ya sadaka ya shukurani, lakini kilicho zaidi tutaenda kuangalia maandalizi hiyo ya sadaka ya shukurani yanakuwaje. Ninajua ni rahisi sana tunaposikia kwamba kuna siku ya kutoa sadaka ya shukurani na kuona kwamba ni siku tu kama siku nyingine, bali kinachobadilika tu ni tarehe. Ni rahisi sana kufikiria hivyo kwamba tutatoa sadaka tu kama tunavyotoa sadaka zingine, lakini mtu ni rahisi kuona kwamba itakuwa tofauti tu, itakuwa ni tarehe 7 au 9, lakini ni sadaka tu kama tukavyotoa sadaka zingine siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kufikiria hivyo, lakini ninaomba ujue kwamba tunapoongelea siku ya kutoa sadaka ya shukrani, hatuongelei sadaka tu kama tunavyotoa, wala hatuongelei tu siku kama siku zilivyo siku nyingine, bali tunaongelea siku ya tofauti sana katika ibada ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kitu cha tofauti sana tunapoongelea habari ya utoaji wa sadaka ya shukrani, na hivyo sadaka hii ina maandalizi yake, na ni kawaida hiyo inayosababisha hata matokeo ya sadaka ya shukrani yamekuwa hayapo tofauti na sadaka za siku nyingine, kwa sababu watu wamejua tu ni kawaida tu ya kutoa na ni kawaida tu ya kuja, na inawezekana ikawa kawaida hata siku hiyo mtu akachukua tu sadaka atakayokutana nayo akaileta, na anajua kwamba ameita tu kwamba hii ni sadaka ya shukrani. Kwa ajili ya somo hili tutakalojifunza siku ya leo, tutajifunza kwamba kutoa sadaka ya shukrani sio kutoa tu kwa kawaida, bali ni sadaka isiyo ya kawaida mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wa sadaka ya shukrani ni utoaji wa sadaka isiyo ya kawaida mbele za Mungu. Kwa hiyo inahitaji kuwa na maandalizi ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nami tutataka kujua maana ya sadaka kwanza ya shukrani, lakini baadaye tutapitia kujua maandalizi hayo ni maandalizi yapi yanayoambatana na utoaji wa sadaka ya shukrani. Sadaka tu kwanza, kitu shukrani, mtu anaposema anaenda kumshukuru hata mwanadamu mwenzake, hata mtu anaposema ninaenda kushukuru, ninamshukuru fulani, maana yake hii yenyewe huwa ni nini?
Kwa ninavyoelewa mimi, kusema kwamba unamshukuru mtu fulani, maana yake ni umetambua uthamani wa kitu alichokifanya mtu kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka hii yenyewe ya shukrani pia maana yake inaambatana na kumtukuza Mungu, ina ishara ya kumwabudu Mungu katika ukuu wake, ambapo hutolewa bila kujali Mungu amejibu au hakujibu maombi ya mtoaji. Na kwa maana ya sadaka yenyewe hii inabeba ujumbe mkubwa wa kumtukuza Mungu. Sadaka ya shukrani, naomba ufungue Zaburi 50, Zaburi 50 mstari wa 23, kwamba sadaka yenyewe hii imebeba ujumbe mkubwa wa kumtukuza Mungu. Zaburi 50 mstari wa 23 inasema, atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu ya kunishukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo ujumbe mkubwa ambao umebebwa katika sadaka ya shukrani ni kumshukuru na kumtukuza Mungu, ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutakumbuka wote pamoja, tunapoongelea habari ya kumwabudu Mungu, huwa tunamwabudu sio kwa sababu, ila bila sababu. Huwa tunamwabudu Mungu sio kwa sababu amefanya mambo fulani, lakini huwa tunamwabudu bila kuangalia yeye aliyofanya na yale ambayo hajafanya, lakini tunamwabudu kwa utukufu wake, tunamwabudu kwa jinsi yeye alivyo. Ninajua tunapoelekea kutoa sadaka ya shukrani, hiyo tarehe itakayotangazwa mahali hapa, wapo watu kati yetu wameumia mwaka huu toka mwaka ulipoanza. Wapo watu kuna mambo yao mengi yalikufa. Wapo watu tunajua kabisa walipoteza ndugu zao wa karibu. Wapo watu ambao tunajua wamezika waume zao, wengine wamezika wake zao, wengine wamezika watoto wao, wengine wamepoteza kazi, wengine ndoa zao zimekuwa na shida, wengine wameumwa sana, na wengine walipoteza watu waliowatarajia katika maisha yao, na wengine wamepita katika changamoto ambazo mimi siwezi kuzitaja zote. Lakini wote hawa wanaenda kumtukuza Mungu siku ya utoaji wa sadaka, wanaenda kumwabudu Mungu kwa sababu wao kwao utoaji wa sadaka shukrani ni siku ya ibada ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Wapo watu ambao wamepata yale walioyatarajia, kwa hiyo wanaenda kumtukuza Mungu kwamba walioyaomba mbele za Mungu hakika Mungu ametenda, wameona kwa macho yao na akili zao. Wapo watu ambao katika kupitia yale magumu bado wanatambua kwamba wapo wenzao waliopita katika magumu yale yale waliweza kuanguka.
Kuna watu walipopita katika misiba waliweza kuparalyze. Kuna watu walipopita katika magonjwa waliweza kuacha imani. Kuna watu walipoacha kazi walianza kuingia kwenye biashara mbaya ambazo ziliwatenganisha kati yao na Mungu. Lakini kuna kati yetu ambao wamepita mazingira hayo hayo, wamepita mazingira ya shida hiyo hiyo, lakini bado wanalo tumaini mbele za Mungu. Haleluya. Kuna watu wamepita katika changamoto za misiba mikubwa, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Hao watu wote wanakuja kutoa sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko matakatifu yanawatambua watu wote hao na yanajua watu wote hawa walipita katika changamoto tofauti. Ndio maana ukisoma Thesalonike wa kwanza, unaweza ukafungua pamoja nami. Ile waraka wa kwanza wa Thesalonike inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Thesalonike unaweza ukipata ukasoma 5:18. Waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:18. Kama umepata naomba utasoma, utanitangulia kusoma. Waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:18. Neno walikuwa wanapita katika kujaribiwa, walikuwa wanapita katika hali ya kunyanyaswa, walikuwa wanapita katika hali ya kukata tamaa, lakini yeye Paulo akawa anawaambia mbele za Mungu sisi hatuna kiburi. Tunapokuwa hatujatendewa jambo fulani, tunapopitia katika ugumu fulani, hatui na kiburi cha kusema kwa sababu mimi nimefanywa hivi, kwa hiyo siwezi kushukuru. Kwa hiyo akawaambia kwamba yote yanayotokea mbele za mwanadamu yote ni mapenzi ya Mungu. Yule anayemtumainia Mungu, yule anayemtegemea Mungu, lolote linalotokea mbele zake anajua ni mapenzi mema ya Mungu. Kwa hiyo anawaambia kwamba tunapaswa kushukuru Mungu katika kila jambo linalotokea mbele zetu, kwa sababu yote haya ni mapenzi ya Mungu. Lakini huyu Paulo pia katika Wafilipi 4:6, Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Katika kila neno lazima kuna kusali, kuna kuomba pamoja na kufanya nini? Na kushukuru, kwa sababu yote haya ni mapenzi ya nani? Ni mapenzi ya Mungu. Utoaji wa sadaka ya shukrani haujaanza leo, wala sio sisi tunauanzisha. Tukifungua Mambo ya Walawi 7, Mambo ya Walawi 7, tunapata habari ya maelekezo ya utoaji wa sadaka ya shukrani. Ndio maana nimesema tunapojiandaa kwenda kutoa sadaka ya shukrani, lazima kuna maandalizi. Lazima kuna maandalizi, kwa sababu sadaka yenyewe hii tumeona Zaburi inatuambia kwamba huyu anayeitoa anakuwa anamtukuza Mungu, huyu anayeitoa anakuwa anamwabudu Mungu. Kwa hiyo anapoenda kutoa sadaka hii lazima ina maelekezo ya kiroho ya kimungu ambayo yanatakiwa afuatwe, yafanyike, kwa sababu sadaka yenyewe ni ya tofauti. Sadaka yenyewe imebeba ibada kubwa sana mbele za Mungu. Sasa ukisoma Mambo ya Walawi 7:11 hadi 13, neno la Mungu linasema, na sheria ya matoleo ya sadaka ya amani atazosogeza mtu mbele za Bwana ni hii, kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani, ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukurani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolowana mafuta. Ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka hii wakati wa sheria ya Musa pia ilitolewa maelekezo ya utoaji wake, kwa sababu sadaka hii ilikuwa inatolewa hata wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa inaelekezwa jinsi ya kuitoa, kwa sababu ni sadaka ambayo inaenda kutengeneza ibada mbele za Mungu. Pia tunaona wakati wa Agano Jipya, Yesu Kristo tunaona akifurahia sadaka hii inayotolewa kwa ajili ya shukurani. Tunaona Yesu Kristo anafurahia sadaka hii ya shukurani, kwa maana inatolewa na watumishi wake waliotambua uwepo na ukuu wake. Kwa hiyo tunaona kipindi kile ya Yesu Kristo anamfufua Lazaro, hawa ndugu zake na Lazaro wanaandaa karamu ya kumshukuru Mungu. Akina Martha tunaona wanatumika katika sadaka ile, wanatoa sadaka ya shukurani, wanafanya maandalizi, wanaiandaa sherehe, wanamkaribisha Yesu kwa ajili ya kumshukuru. Na wao walishukuru kwa sababu lipo jambo ambalo lilifanyika katika maisha yao ambao waliona wasinyamaze. Ndio maana tumeuliza katika maana ya utoaji wa sadaka, kuna mmoja amesema kwamba ni katika sadaka hiyo mtu anakuwa ametambua kwamba kulipo jambo ambalo mwingine ameifanya ambalo sio la kawaida katika maisha yake, na kwa maana ili kulitambua na kulionesha kwamba alithamini na kulipokea, anaamua kufanya kitu fulani cha kumuonesha yule aliyefanya hicho kitu Kwamba kile kitu ulifanya kwa ajili yangu hakikuwa cha kawaida kwangu, na mimi nilikithamini, na mimi nilichokuja kukifanya kwako ni hii ujue kwamba kile kitu ambacho ulifanya kwa ajili yangu hakikuwa cha kawaida. Kwa hiyo hawa ndugu katika Yohana 12:1 hadi 3 tunaona wanaandaa sherehe. Ukisoma Yohana 12:1 hadi 3, neno la Mungu linasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wao wale walioketi chakulani pamoja naye. Na kwa sababu ya Mariamu na Martha kujua kwamba kitu ambacho Yesu alifanya kwa ajili ya ndugu yao hakikuwa kitu cha kawaida, tunaona ukiendelea mstari wa 3 inasema, basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Kwa hiyo huyu akafanya hii sadaka aliyoichukua hapa kuitoa kwa ajili ya Yesu ilikuwa tu sio kwa sababu ya kulipa kila ambacho Yesu alifanya kwa ajili yao, kwa ajili ya kufufua yule ndugu yao, lakini hiki kilitumika kama ishara ya kusema mbele za Yesu, Yesu ulipomfufua Lazaro hatukukiona kilikuwa kitu cha kawaida, na sisi tumeona tufanye kitu ili utambue kwamba kile ulichofanya kwetu hakikuwa cha kawaida. Kwa wakafanya jambo kwa ajili ya Yesu, na tunaona Yesu anafurahia sadaka hii kwa hao watu kujitambua kufanya jambo hili. Ndugu mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tukitendewa mambo mema pengine na wanadamu wenzetu, na tunajua Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu, na yeye Yesu amekuwa akiwatumia wanadamu kufanya yale ambayo ni makusudio ya kimungu hapa duniani. Na tunapofanyiwa mambo kama haya, watu ambao wako katika rohoni hawawezi kunyamaza kimya, lazima wao wanafanya kitu cha kuonesha kwamba kuna kitu ambacho nao wamethamini, na wanachofanya kile kitu hakiwi tu kwa sababu ya kumuonesha yule aliyefanya jambo lile, bali huwa kwanza inapeleka utukufu mbele za Mungu, lakini huwa inatia moyo yule aliyefanya jambo lile awe na moyo wa kufanya tena kwa wengine na tena na tena kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya sadaka shukrani huwa kuna roho zinazoinuka za kuvunja mioyo wengine. Yaani mtu anaweza kufanya jambo jema, lakini katikati yake wakainuka watu wa kusema kwamba amejipendekeza, he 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 he. Wale huwa wanatumiwa na adui ili kuvunja moyo, kwa sababu anajua roho hili iliyofanya pale ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo adui anaingia kuinua watu wengine ambao wanavunja moyo wale waliofanya jambo jema ili kazi ya Mungu isifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja zipo shuhuda, kuna mtu mmoja pia aliwahi kunishuhudia kwamba yeye alipofanya maandalizi ya muda mrefu katika utoaji wa sadaka shukrani, yeye Mungu alimwambia sadaka yako haitakuwa ya siku moja ile utakayosimama pale, bali wewe utatoa sadaka yako mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu mzima nitakupa watu ambao utafanya nao kazi, na wao hiyo sadaka utakayotoa ndio itakuwa sadaka yako ya shukrani. Akampeleka sehemu akampa kazi za kufanya kwa sababu alifanya maandalizi ya sadaka shukrani. Kwa hiyo utakapokuwa umefanya maandalizi haya, ndipo Mungu atakaponena na wewe ufanye sadaka shukrani ya kiasi gani, utaifanya kwa muda gani, utaifanya wapi. Na ndio maana ukisoma sasa upande wa Nehemia 12:43 mpaka 44, naye unakuta anafanya sadaka hii. Lakini unapokuja kwa upande wa ufalme hapa, unaposoma habari za Mfalme Suleiman, yeye unakuta anafanya sadaka hii walikaa pale siku zaidi ya siku 7 wakitoa sadaka wakishukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasoma wewe mwenyewe Nehemia 12:43 mpaka 44. Wanaostahili kutoa sadaka ya shukrani. Wapi wanaostahili kutoa sadaka ya shukrani? Moja, wanaostahili kutoa sadaka ya shukrani. Najua katikati hapa kuna wengine tuna masikitiko mioyoni mwetu, kuna wengine tunaona hatukufikiwa, kuna wengine tunaona hatukugusa yale tuliyoomba, lakini maandiko matakatifu kupitia mtumishi wa Mungu alituandikia Mathayo anasema hivi tu, kama sisi wanadamu, ukisoma Mathayo 7, 9 hadi 11, ukisoma Mathayo 7:9 hadi 11, neno la Mungu linatueleza kwamba wanadamu huwa wanatendeana mema, na hivyo mwanadamu mtoto wake hawezi kumwomba kitu kizuri, yeye akampa kitu kibaya, na anasema kwa mfano huo huo yeye Mungu anafanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao tunapoenda kutoka kwenye sadaka shukrani, pengine hawakupewa yale walioyaomba, ni kwa sababu Mungu aliona yale yalikuwa sumu kwao, ni kwa sababu Mungu anaona yale yangewaua, ni kwa sababu Mungu anaona yale yangewazuru, au wakati wa Bwana haujafika.
Watu hawa wanatakiwa kwenda kumtolea sadaka ya shukrani. Kwa mtu asije akasema mimi sikufanyiwa hiki, mimi niliomba hiki kikawa hivi, mimi nilipata hivi na hivi. Kwa hiyo yule ambaye alijibiwa maombi yake, yule ambaye hakujibiwa, wote wanastahili kusimama mbele za Bwana. Kwa hiyo tuna makundi mawili, wale waliotendewa sawasawa na maombi yao au zaidi ya maombi yao, na wale ambao hawakutendewa sawa na walivyoomba au walitendewa kinyume na walivyoomba. Wote wanahitaji kusimama mbele za Mungu wakiwa na sadaka ya shukrani mbele za Bwana. Haleluya. Kitu cha kingine tutaona mifano ya watu ambao walitoa sadaka za shukrani baada ya kutendewa mambo makuu. Moja, tunaona Suleiman. Ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 8 yote, Suleiman ni mfano wa watu ambao walitoa sadaka shukrani. Lakini Martha na Mariamu baada ya wao kufufuliwa ndugu yao Lazaro, nao tunaona Yohana 12 wakitoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Yesu kwa ajili ya ufufuo. Kwa hiyo utasoma Yohana 12 sura ile ya 12 unapata habari ya sadaka ya shukrani ya kina Martha na Mariamu. Lakini tunaona wengine ambao walitoa sadaka ya shukrani, tunaona yule mkoma katika wale wakoma waliotakasika. Hapa tunasoma Luka 17 sura ya 12 hadi Luka 17 12 hadi 19, tunaona habari za huyu mkoma alivyorudi akimtukuza Mungu, akimpa sifa na utukufu baada ya yeye kutakasika. Ni mifano ya watu ambao katika maandiko matakatifu yapo mengi zaidi ya hapo ambao walitoa sadaka baada ya kutendewa mambo makuu na Bwana. Lakini tumeona Kutoka 15 pale tunaona wana wa Israeli baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu wanatoa sadaka ya shukurani mbele za Bwana baada ya Mungu kuwavusha. Lakini pia kuna mifano ya ambao walipita katika wakati mgumu, walikuwa katika hali ya masikitiko na majonzi, lakini bado walisimama wakasema wewe ni Bwana. Lakini walisimama bado wakasema wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, na kutoa sadaka nzuri iliyompa Mungu sifa na utukufu. Na tunamuona Nuhu hapa. Tunaona hapa Nuhu. Tunaona Nuhu ukisoma ile Mwanzo 8, ukisoma habari za Mwanzo 8 tunakuta habari ya sadaka ya Nuhu ambayo tunakuta anamtolea Bwana, pamoja na kwamba toka katika gharika ndugu zake walikufa wote, na ndugu zake na marafiki zake, na nchi ilikuwa katika ukiwa, na nchi ilikuwa katika huzuni kubwa, lakini yeye Nuhu anachukua vitu vizuri katika ile sadaka alivyokuwa navyo, anamtolea Bwana kumshukuru Mungu. Na hiyo ni Mwanzo 8:21 hadi 22. Na tutaenda pia kuangalia hapa ukinzani sasa unaopatikana wakati wa sadaka ya shukrani. Tunapotoa sadaka hii kwa sababu inamtukuza Mungu, kwa sababu inaleta baraka hata zilizokuwa zimebaki, mara nyingi mahali hapa huwa kuna upinzani. Mara nyingi mahali hapa.